Ya serikali Laikipia ya affordable housing, ya hostels, ya markets, shilingi bilioni 15 ya Laikipia County. Ni mnanielewa? So vijana mjipange, wale mko na ujuzi wa engineering, architecture, plumbers, artisans, masons, electricians, carpenters, steel fixers, watu ya mkono, nani, wale wafanya biashara, wale wa kuuza simiti, wale wa kuuza chuma, wale wa kuuza wheelbarrow, wale wa kuuza nini, sisi wote tuendelee pale ndio tuweze kuinua taifa letu la Kenya. That's number one. Number two, tumetengeneza mpango mzuri ya export of labor. Elimu ya Kenya ni mzuri, kizungu ya Kenya ni mzuri. Dunia mzima wanataka wafanyikazi vijana wa kutoka Kenya. So we have organized ourselves. Tumesign bilateral labor agreements na nchi nyingi ili kusaidia Wakenya waweze kupata kazi anywhere in the world. Tumetafuta pesa ya serikali, kama ukipata ajira anywhere tunakulipia kiti, tunakulipia upkeep mpaka upate mshahara. So wabunge wanajua we have a whole system ya export ama labor mobility. Kwa miaka 3 sasa Wakenya zaidi ya 430,000 wanafanya kazi nje ya Kenya. Mimi nataka katika hiyo orodha tuwe na vijana 1,000, 2,000, 3,000 wa kutoka hii Laikipia County. We must organize it. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu, nataka vijana mnisikize kwa makini. Jambo la tatu, mimi nawaambia ile mpango tuko naye kwenu kama vijana. Jambo la tatu, tumeweka program kubwa ya digital jobs. Tunajenga ICT hub, tunajenga Jitume centers, tunaendelea na kuconnect hata kwa maTVET zetu, ndio vijana wetu wengi watumie mitandao kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi kampuni ambazo ziko nje ya Kenya lakini wakiwa hapa Kenya. Nilienda kufungua juzi kampuni kubwa pale Ruiru na ajiri vijana zaidi ya 5,000. Tuko na BPOs ambao wame set up hapa Kenya. We want young people to find opportunities to work in the digital jobs space, and we have set up the infrastructure for you. Vile vile tumekubaliana ya kwamba kesho, nataka vijana wa Laikipia mnisikize, kesho tumetafuta pesa kama serikali shilingi bilioni 20 ya vijana wa Kenya. Vijana, nataka mnisikize kwa makini. Bilioni 20 tunataka vijana 800,000, 800,000 young people. Number one, tunatafuta vijana kati ya miaka 19 na miaka 29 wenye wako na biashara ndogo, small business. Tunataka tuwapatie pesa ya kuinua biashara zenu. Kesho, unasikia? Kesho pale kwa CDF, ofisi ya CDF hapa Nanyuki. Kesho Rumuruti town hapo. Kesho Doldol. Ndio tunaelewana? Mimi nataka niwaulize vijana, mwende mjisajili. Tayari vijana wamejiandikisha. Nitakuja mambo ya single mother, ngojeni kidogo. Wacha nipange.
Wacha nipange hawa vijana. Vijana mnanisikia? Kesho, na sio Laikipia peke yake, kesho Kenya mzima tunatafuta vijana 100,000 kesho, ili tarehe 4 mwezi ujao tukienda mbele tuwapatie kile kijana 50,000. Bora wewe ni unafanya biashara, ndio tuinue biashara yako, ndio uchangie katika kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Kijana mwenzenu ako hapa, PS wangu wa mambo ya vijana, huyo kijana anaitwa Jacob, ndiye anasimamia hiyo kazi, na mwenzake mwingine anaitwa Susan. Kesho in every sub-county, in every constituency headquarters, tomorrow we are identifying 100,000 young people who are going to benefit from resources for their entrepreneurship. Ya pili, wale vijana wote ambao wamefanya wako na skills lakini soma, tunataka vile vile tuwasaidie muweze kupata tukitumia program inaitwa Recognition of Prior Learning, tuwapatie certificates. Kama wewe ni fundi umejifunza lakini hujaenda college yoyote, sisi tunataka kukusaidia kwa sababu tayari wewe ni fundi lakini huna makaratasi, tukusaidie upate certificate kwamba huyu ni fundi, tumemfanyia mtihani, na katika hiyo program we will identify. Alafu tuko na biashara kubwa na serikali kwa ile mpango ya AKBO, na hapo sasa ndio wamama wale mmesema single mother, mko sasa na nafasi yenu. Tunataka wamama single mothers na wamama wale wengine wote wakuje. Tunatafuta kina mama 600,000. Hawa wamama wakuje fundishe na tuwapatie vile wanaweza kufanya biashara na sisi kama serikali, either national government ama county government, ndio muinue biashara zenu. Tunaelewana? So mimi nasema hivi kwa sababu huyu mzee Weston Kirosho ako na watoto na ako na wajukuu. Watoto wa huyu mzee ndio nazungumza na wao, watoto wa mzee wa Weston na watoto wetu wote. Msikie nimesema, you have opportunities in Kenya today to contribute your talent, your skills, your knowledge, your energy in benefiting yourself and building our nation Kenya. Tafuta hiyo nafasi, tutasaidiana. Wabunge wako hapa, viongozi wale wengine wote tutashirikiana na wao ndio tuweze kuinua taifa letu la Kenya tuende mbele. Ile kitu mimi nawauliza, nchi haiwezi kujengwa na fujo. Nchi haiwezi kujengwa na chuki ama migawanyiko ama ukabila. We cannot build a nation that way. You know, nchi inajengwa na mpango. Sisi wote tulio nafasi ya uongozi, hakuna haja ya kuwachochea wananchi hawa. Waeleze Ruto anajenga nyumba kiasi fulani, mimi nitajenga zaidi ya yeye. Wananchi waeleze vile utafanya zaidi, si ndio? Yes, let us compete, tushindane kwa mipango ya kuinua Kenya, sio kushindana kwa chuki ya kuharibu nchi yetu. We need to focus. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo, ndugu zangu, watu wa Laikipia. Mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi kumsindikiza huyo mzee, na Kumwenzi. Amefanya sehemu yake. Mmesikia amefanya kazi Lodwar, amefanya kazi Kakamega, amefanya kazi sehemu nyingi, amekuja amekuwa mkulima, ametulelea jamii. So sisi ambao tuko hapa pia itafika siku tutakuwa mahali mzee huyu yuko. Jameni, tufanye bidii ndio wakati huu ukifika, at least kupatikane maneno ya kusema ulifanya. Isiwe tu ati ulichochea watu, ukapiganisha watu, ukaharibu hii, ukasumbua huko, haitakuwa inatusaidia. Kwa hivyo nasema kwa watu wa Laikipia, maneno ya amani katika sehemu hii. Tumekuwa na matatizo pale nyuma, lakini sasa we have cornered the bandits and the criminals and the crooks. Pole pole, we will make sure that Laikipia is safe, Laikipia is stable, Laikipia is peaceful, as we do for all the other counties in Kenya. Sitaki kusema kuzidi hapo, nitarudi tena hapa vile tumekubaliana kwa mambo ya shughuli ya maendeleo ya sehemu hii. Tunaelewana jameni? Mimi nilikuwa natamani sana kwa sababu unajua huyu Kanja anafanya kazi na mimi na ni mtu wa bidii na ni mtu wa kujitolea, lakini nimekuwa nikimshawishi na kumshauri kwa sababu mimi ni mkulima, mbali na mimi kuwa rais ni mkulima. Mimi nimekuwa nikimshauri aweke ng'ombe ya maziwa huyu Kanja. Nilikuwa nafikiri leo nitaona hiyo ng'ombe, lakini nimeambiwa kumbe kwake si hapa, kumbe kwake iko mbali kidogo. Bahati yako ninge Sababu nilikuwa nataka kuona kama ameweka ng'ombe mzuri ya maziwa, kwa sababu mmoja wetu lazima achangie tusikuwe na njaa hii Kenya, si ndio? Nilikuwa najaribu ninamwambia saa ile hakuna maandamano, wewe kuja angalia ng'ombe tuone vile tunaweza kupanga kilimo, ndio maneno iende mzuri. So otherwise, maaskofu wetu tumeshukuru vile mumetunenea neno la Mungu. Maneno yale mengine mengi ya vile tunataka kupanga taifa letu la Kenya, na nakubaliana na Bwana Ichung'wah kwamba tunataka tulinde taifa letu la Kenya. Saa zingine tunazembea, saa ile mambo imeharibika, tunalaumu, tunatafuta mtu wa kulaumu. Tumesema ya kwamba maneno ya religious extremism ile ambayo inatuletea hasara kama ile tulipata kule Shakahola, lazima tuzuie. Tumesema vile vile mambo ya vijana wetu wanahangaishwa, they are being terrorized kule kwa social media na mambo machafu, mambo ya usherati, mambo ya pornography. Hiyo pia lazima tuzuie kama serikali. Wale wanaendesha hiyo biashara ya kuumiza vijana wetu, mpaka unakuta vijana wengi wanaenda wana commit suicide, wanajinyonga kwa sababu ya terrorism ile iko huko ndani ya mitandao. Lazima tuwazuie hawa watu. Vile vile wale wanatumia mitandao kuendesha ugaidi, we must also stand up to them and protect the nation. We must protect Kenya. Na tuseme ukweli. Najua kuna watu wanatafuta kuchafua Kenya kwa mbinu zote. Oh, rais alisign. Hii sheria ilikuweko. Amendment ilianza 2024. Amendment ilifanywa na bunge. Mimi niliamuka on Wednesday. Mimi nikiwa na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya siku hiyo, na ni kazi ya kikatiba.
Ya kutia mkono sheria kwa sababu ilikuwa imepita viwango vyote, nikatewa na spika. Bahati mbaya tukapoteza wetu mkuu wa zamani, lakini tayari nilikuwa ofisini kwa hiyo kazi. Hata nilikuwa nimevaa shati, nilikuwa naenda Ukambani kwa mambo ya barabara. So I was on duty just like any other citizen. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. We are doing the right thing for Kenya. We want to protect this nation from situations that undermine the well-being of the young people of our nation, the well-being of the people of Kenya, the security of the country na yale mambo mengine ambayo yatatusaidia. Wale wanaosema waseme ukweli, wawachane na porojo, wawache misinformation, wawache disinformation. Let us speak what is right, na Kenya itasonga mbele if we are all together. Kwa hivyo asanteni sana kwa kunisikiza. Nitarudi hapa tena Mungu akitujalia. Nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless you.